Kwa nini ninyi ni miungu? Kwa sababu ni wana wa aliye juu. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu. Lakini mtakufa kama wanadamu. Lakini mtakufa kama wanadamu. Mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Soma kwenye Habari Njema, Biblia ya Habari Njema, mstari huo huo. Mstari huo huo anasema, mimi nilisema kuwa ninyi ni miungu. Mungu huyo. Mimi nilisema kuwa ninyi ni miungu, kwamba nyote ni watoto wa Mungu mkuu. Sasa exactly, yani hii ukiisoma kwenye Hebrew inasomeka hivi. Wale wanaosoma Kiebrania, na kwa sababu Biblia yetu Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, kwenye Kiswahili ni tafsiri, yani imetafsiriwa kutoka lugha nyingi nyingi nyingi. Na kwa sababu Kiswahili chetu Wanyakyusa wanasema kifinye, kifinyo, kifinye, yani kina maneno machache. Na kuitafsiri Biblia ya Kiebrania kuja kwenye lugha nyingine ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua kwa nini? Kwa sababu Kiebrania lugha yake ni lugha ya kimjengo, yani inajengwa. Kwa hiyo neno, herufi moja ya Kiebrania, herufi sio neno, herufi. Herufi moja ya Kiebrania inaweza ikawa na maana ya maneno saba. Yaani kama sisi tunavyosema A, hiyo A haina maana mpaka iunganishwe, si ndio? Uunganishwe A na M na A ndo unapata ama, si ndio? Lazima uunganishe maneno zaidi ya herufi moja, lakini kwa Kiebrania herufi moja tu inaweza ikawa na maana zaidi ya tofauti saba, herufi moja. Ndio maana Hebrew ni lugha ngumu na ni lugha pana, na ndio maana Mungu aliamua kutupa Roho Mtakatifu. Lengo la Mungu kutupa Roho Mtakatifu ni ili tuweze kuelewa neno lake. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu atawatia katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma kwenye Hebrew hivi ndivyo inavyosomeka kwenye hii Biblia Habari Njema. Sasa sio kila kilichoko kwenye Biblia Habari Njema ndio kinasomeka hivyo kwenye Hebrew, hapana. Ila hiki ukikienda kukiangalia kinasomeka hivyo, kwamba mimi nilisema kuwa ninyi ni miungu. Mimi nilisema kuwa ninyi ni miungu, kwamba nyote ni watoto wa Mungu mkuu, kwamba nyote ni watoto wa Mungu mkuu. Hata hivyo mtakufa kama watu wote, mtakufa kama watu wote, mtaanguka kama mkuu yeyote. Yaani tutapigwa hovyo tu kama vile ambavyo wanapigwa wengine wasio na Yesu. Na hiki ndio kitu kibaya kuliko vyote, kuona kwamba mateso tulio nayo hayatofautiani sana na mateso ambayo wanateseka wasio na Yesu. Na sisi tunaona ni kawaida tu kwa sababu asilimia yetu kubwa tunateseka, na sisi watumishi tunateseka. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe watu, tuwaonyeshe kwamba haya mateso ni kawaida. Mimi nilijifunza, ndio maana nawaambiaga watu, kwenye eneo lolote nililoshindwa kwenye maisha yangu, lolote nililoshindwa kwenye maisha yangu, sio kwa sababu Mungu ananijaribu. Mimi kwa upande wangu nilijifunza, kwa sababu ninajua Mungu wangu tunazungumzaje. Kwenye eneo lolote ninaloshindwa ni kwa sababu sijui. Na kwa nini sijui? Kwa sababu sijaweka bidii ya kutaka kujua. Ndio maana moja kati ya maombi ambayo ninaombaga mimi, hata kama ni maombi yangu ya usiku, naenda kulala, mimi wasiombi Mungu naomba ulinzi. Mimi sasa sikufundishi hivyo wewe, haleluya. Mimi sasa, Mungu naomba ulinzi, nilinde kwa damu yako Yesu. Ni kwa sababu nimeshasoma kwenye Biblia kwamba Mungu ameamuru kwamba mimi niokolewe. Biblia ndivyo inavyosema, ameamuru kwamba mimi nifanyeje? Niokolewe. Ni agizo limetolewa kwamba mimi niokolewe, na ndiyo maana mara nyingi niko salama, sio kwa sababu nimeomba. Kuna mtu yote hapa anaweza akasema yuko salama kwa sababu ameomba sana. Kwa hiyo Mungu sasa, sisemi usiombe, omba, haleluya, omba. Lakini kwa kadri unavyozidi kupata ujuzi, kuna vitu vingine utakuwa unaona hiki sio sawa. Ndio maana Ndio maana kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu, kuna vitu unaacha kusema kama watu wengine wanavyosema. Unajua kwa nini Biblia inasema tunakufa kama watu wengine? Ni kwa sababu tunasema kama watu wengine. Maneno kama maisha magumu sana, tunasema kama watu wengine. Na ndio maana tunapata matokeo kama watu wengine. Biashara ni ngumu sana, tunasema kama watu wengine. Ndio maana tunapata matokeo kama watu wengine. Huu ugonjwa mbaya sana ukikupata, chukua tahadhari, huu ugonjwa usikupate. Chukua tahadhari, huu ugonjwa usikupate. Tunasema kama watu wengine. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na ndio maana magonjwa yanatupata kama watu wengine. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kuna vitu nilianza kujifunza. Ndio maana nakwambia mimi hata kama usiku ninaomba, huwa ombi langu sio Mungu naomba unilinde, ni Mungu nisaidie nikujue. Nisaidie nikujue. Ninaomba unipe ufunuo, nilielewe na neno lako. Kwa sababu nimegundua nimeishi maisha mengi sana mabaya na magumu sana, na Mungu alikuja kunieleza kwamba umeishi hapo kwa sababu ya uvivu wako. Siku moja nikiwa napata tabu fulani, napita kwenye tabu fulani, nikaota ndoto. Kuna mtu ananiambia hivi, anasema tulikuwa kama vile tunavuka kwenye kimto kwa tabu sana, na tunapita watu wengi kwenye kicho kimto, tunafuata mkondo wa kimto, yani tunaenda against. Mto unashuka, sisi tunapandisha. Kwa hiyo tunapandisha kwa tabu sana, na nilikuwa naenda kwenye huduma. Kwa hiyo na mawazo mengi, naona nimechelewa, naona kuna vitu hakiko sawa sawa. Alafu ghafla akatokea mtu mmoja pembeni akaniambia hivi, aliko. Akaniambia kama ungekuwa serious na Mungu usingepita humo wanamopita wengine. Kwa sababu kuna njia iliyo nzuri zaidi kuliko hiyo unayopita. Na hiyo njia lazima itakuchelewesha kufika kwenye huduma. Yaani nilikuwa najiona ninaenda kuhubiri, watu wameshajiandaa, lakini nimechelewa. Kwa hiyo najitahidi, tunatembea na watu wengi tunaenda. Na nilipofika kwenye hilo eneo nilikuta ile ninafika watu wanatawanyika. Sasa watumishi wengi sana huwa wanaotaga ndoto za namna hii na huwa zinawasumbua, lakini huwa hatuelewi manake nini. Mimi akaniambia akasema, laiti ungekuwa serious na Mungu, hii isingekuwa shida kwako. Sasa anaponiambia laiti usingekuwa serious, ungekuwa serious na Mungu, hii kuwa shida kwako. Sio kweli kwamba sikuwa serious na Mungu. Muda mwingi nilikuwa naomba, tunaenda sawa sawa. Muda mwingi naomba, muda mwingi nafunga, tuko sawa sawa. Lakini ninaambiwa siko serious na Mungu. Tunaenda sawa. Unafikiri ule ujumbe niliopewa ulikuwa ni wa uongo au ulikuwa ni wa ukweli? Ulikuwa ni wa kweli kabisa. Alichokuwa anajaribu kuniambia ni hivi, nina bidii lakini sina maarifa. Na bidii niliyo nayo nafanya kulingana na nilivyosikia. Nilikueleza hivyo wakati fulani. Unajua maisha ya wokovu ni simple sana. Ila sisi hatutaki hayo maisha rahisi ya wokovu, hatuyataki. Na ndio maana hata nikisema hivi kuna watu watakasirika tu mahali fulani. Anasema maisha ya wokovu hayawezi kuwa rahisi. Mnarahisisha sana wokovu. Yaani mmeufanya wokovu ni kitu rahisi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kumtumikia Mungu lilikuwa ni janga. Kuna watu walikuwa wanapigwa kwa sababu wanamtumikia Mungu, sio kwa sababu hawamtumikii Mungu. Sisi tunaenda sawa sawa. Okay. Unakumbuka wakati fulani kwenye Agano la Kale walikuwa wanalisukuma sanduku la Bwana, wamemfunga kwenye ng'ombe, alafu wale ng'ombe wanaenda na sanduku la Bwana. Alafu tairi moja likagonga jiwe, lile sanduku likataka kuanguka, linaanguka kabisa. Walikuwepo vijana wawili wako karibu, wakaona linaanguka, wakaenda kulidaka ili lisifanyeje? Lisianguke. Kile kitendo cha kulidaka ili lisianguke lilikuwa kosa na wakafa pale pale. Sasa unajiuliza maswali, Mungu tukufanyie nini ili uelewe kwamba tunakutumikia wewe? Kwani sanduku hili lingeanguka mimi ningepata hasara gani kwa mfano? Si nilikuwa nakudaka wewe mwenyewe Mungu usianguke, kwa sababu Mungu yeye alikuwa anasema anaweka neema yake na nguvu zake kwenye hilo sanduku. Kwa hiyo walikuwa wanamtumikia Mungu na walipigwa kwa sababu hiyo. Sisi tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo anachokuja kutupa Yesu, Yesu anachokuja kutuletea, anatuletea maisha rahisi mno.
Ambayo sasa sisi tuliookoka mpaka tumepitiliza msalaba tunasema haiwezekani kawa rahisi hivyo. Yaani at least uteseke kidogo ndio tuone kwamba. Kuna mtu nilimuombea mtoto wake. Mtoto alikuwa anaumwa hali mbaya, anaanguka, yani akisimama tu kifafa anaanguka hivyo. Alafu nikakutana naye, tulipokutana nikasema hivi hivi ninavyoongea na wewe, nikasema kuanzia leo sianguke tena kifafa. Mwisho. Tangia siku ile mtoto hakuanguka tena kifafa. Akaenda shuleni, yuko vizuri, amepona. Mama yake baadaye nikasikia anasema, umeshinda naye. Kwa nini anakaa na mimi? Yaani kirahisi tu hivyo anasema. Kwani hawaoni wakina fulani? Sasa anawataja watumishi fulani, siwataji hapa, ni mtumishi fulani mkubwa. Haoni ile kwamba hata at least tuite Yesu damu na nini, lakini yeye lile neno moja tu lile nina mashaka naye. Ile mtoto wake amefanyaje? Amepona. Kwa sisi tunaangamizwa kwa sababu tumekosa maarifa. Mimi nikajua ninaposhindwa ni kwa sababu sina maarifa, lakini sio kwa sababu Mungu ananijaribu. Majaribu yapo na ninajua kwamba hili ni jaribu, niko ndani ya jaribu. Lakini hivi vingine tunavyovipitia hivi ni hizi vita za kila siku. Tunaenda sawa sawa. Na kwa sababu wale waliokuwepo jana nilikueleza hivi, shetani anapoleta vita kwako hakupigi kama binadamu wa kawaida. Tumesoma hapa anasema mtakufa kama wanadamu wa kawaida. Lakini shetani anapokupiga wewe hakupigi kama binadamu wa kawaida. Na ili ushinde hizo vita ni lazima ujifunze kusimama, sio kama binadamu wa kawaida. Na kwa sababu vita zote za kiroho huwa tunapigana kulingana na identity zetu. Sisi ni akina nani? Wewe ni nani? Achana na kundi zima, lakini wewe ni nani? Kwa hiyo tukakubaliana jana kwamba sisi katika Kristo sisi ni miungu. Haleluya. Haleluya. Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kuonyeshe kitu hapa haraka haraka. Oh, mwambie mwenzako tunaenda mahali pazuri sasa. Mwambie acha kujishikilia sana. Uwe huru. Haleluya. Anasema hivi. Ile Petro wa pili 1 2 mpaka 4. Petro wa pili 1 2 mpaka 4. Okay, nilikuwa nakutafutia na tafsiri nyingine hapa ili tuone inasemaje. Aliyepata naomba atusomee hiyo. Huku nimeipata lakini nakutafutia tafsiri nyingine. Hiyo Petro wa pili 1 mpaka 4. Anzia 2 mpaka 4. Aliyepata naomba simama soma haraka haraka. Kama hujapata basi wacha nisome mwenyewe. Petro wa pili sura ya kwanza. Ndio, sikiliza anachosema. Haya, mimi nataka nikusomee mstari wa 4 kwenye tafsiri tofauti tofauti. Kuna tafsiri moja inaitwa tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Sikiliza inavyosema. Anasema hivi, ule mstari wa 4. Na kupitia hayo alitupa ahadi kuu mno, ili kwamba kwa hizo mnaweza kushiriki katika kuwa kama Mungu. Kwa lugha rahisi ni hivi, so that you can participate in being like God. Tunaenda sawa eh? Yaani ili uweze kushiriki, uweze kuonja, ili uweze kuishi au uweze kuwa, uonje ile kuwa kama Mungu kunafananaje. Ametukirimia ahadi nyingi, anasema mnaweza kushiriki katika kuwa kama Mungu na ukaepuka maangamizo ya kiroho. Maangamizo ya kiroho. Maangamizo, sikiliza hiyo.
Ametukirimia ahadi nyingi tuweze kushiriki kuwa kama Mungu ili tuweze kuepuka maangamizo ya kiroho. Kwa nini anasema maangamizo ya kiroho? Rudi jana kwa wale waliokuwepo. Tumesoma ile Waefeso 6 ule mstari wa 12 kwamba mapigano yetu sisi hatupigani na wanadamu. Si ndio eh? Anasema bali tunapigana na vile viumbe vyote alivyovitaja pale ni vya kiroho. Sisi tunaenda sawa sawa? Ni vya kiroho. Na kwa nini ni viumbe vya kiroho tunapigana navyo? Kwa sababu na sisi ni viumbe vya kiroho. Sisi tunaenda sawa sawa? Yaani hili mwili lisikuchanganye. Hili mwili ni nyumba tu, ni nyumba tu. Tunaenda sawa sawa? Huu mwili ni nyumba tu, lakini wewe halisi ulioko huko ndani, wewe ni kiumbe cha kiroho. Ndio maana anasema ili tuweze kushinda kila vita za kiroho zitakazoinuka. Na ndio maana Mungu ametukirimia vitu vingi, ametukirimia ahadi nyingi. Haya, tukisoma ile tafsiri nyingine ya Biblia, Habari Njema, anasema kwa namna hiyo ametujalia zawadi kuu na za thamani. Ametujalia zawadi kuu na za thamani, yani vitu vyote vizuri vya thamani Mungu ametupa, ametujalia, sio hatatujalia. Kwa hiyo mimi kuto kuviona vitu vya thamani maishani mwangu, tatizo sio kwa sababu Mungu anaipima imani yangu, tatizo ni kwa sababu sijui mimi ni nani. Yaani kuna vitu vinaanza kuja kwenye maisha ya Mkristo pale atakapoanza kujua yeye ni nani. Hajajua yeye ni nani, haviwezi kuja. Hata akiomba akasema nilikuwa na maombi makali sana, hata akifunga sana, haviwezi kuja mpaka siku atakapoanza kujua mimi ni nani. Kwa sababu hivi vitu vimeagizwa. Haleluya. Vimeagizwa hivyo kwamba sikiliza, mfuate huyu. Kwa nini umfuate? Kwa sababu huyu na yeye ni Mungu. Mimi Mungu wa miungu nimempa hiyo nafasi asimame kwa niaba yangu. Kwa sababu hiyo fanya anachosema. Sasa vinapokuja kwako vinataka vikusikilize, unaongea kama Mungu. Uongee navyo kama Mungu. Huwezi kuongea navyo kama Mungu, haviwezi kuwa sehemu yako. Ukiongea navyo kama binadamu wa kawaida, haviwezi kuwa sehemu yako. Okay, ngoja nimalizie hapa afu nikwambie kitu hapa. Sikiliza. Ili kwa zawadi hizo mpate kuziepa kabisa tamaa mbaya zilizomo duniani. Kwa Mungu anatupa vitu vizuri ili tuepuke tamaa zilizomo wapi? Duniani. Yaani nisitamani kitu ambacho nina uwezo wa kuwa nacho. Nisiingie tamaa mbaya hadi nikaanza kumuonea wivu mtu wakati hicho kitu nina uwezo wa kuwa nacho. Anasema hivi. Na kuishiriki, sikiliza, na kuishiriki hali yake ya kimungu. Tuishiriki ile hali yake ya kimungu. Sasa angalia, kwa nini vita shetani anakupiga kama Mungu? Ni hivi, sikiliza, sikiliza. Wale wanaosoma Biblia wanajua mwanadamu alipoumbwa alipewa kila kitu. Lakini huyu mwanadamu alipotenda dhambi na kuanguka, sikiliza kilichotokea. Mungu hakumnyang'anya mtu vitu. Unaelewa kitu ninasema eh? Mungu hakumnyang'anya kitu mtu. Ila kilichotokea, Mungu alivisemesha vitu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuvisemesha vitu. Kwa nini Mungu ana vitu vyote? Ni kwa sababu hivi vitu vina uwezo wa kumsikia. Kwa nini Mungu ni tajiri? Anacho kila kitu? Ni kwa sababu hivi vitu alivyoviumba vina uwezo wa kumsikia. Sikiliza, mwanadamu anapotenda dhambi na kuanguka, Mungu anavipa maagizo vitu visimsikilize tena mtu. Unanisikia eh? Visimsikilize tena mtu. Hapo ndipo mtu alipoanza kustruggle sasa kwenye maisha. Na ndiyo maana ili mtu afanikiwe ilikuwa ni lazima afanye kitu fulani kwa Mungu, alafu Mungu aone, aseme ya, nimeona, alafu aseme sawa, nitakupa. Ndiyo maana Suleimani hakuwa tajiri tu kwa sababu Mungu alimpenda. Ni kwa sababu Suleimani kitu cha kwanza alimcha Mungu, akatoa sadaka za kutosha. Kwa zile sadaka Mungu akaja akasema, niambie unachotaka. Nimevutiwa na sadaka zako, niambie unachotaka. Anaambia nataka hiki na hiki. Mungu anaambia sikiliza, sitakupa hicho tu, nitakupa na utajiri na mali na kila kitu ambacho watu wanataka. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anafanya, anaenda sasa kuviambia vitu. Kwa sababu kabla ya hapo Mungu aliviambia vitu, kuanzia leo msimletee matokeo huyu. Anamwambiaje Adam? Anasema ardhi utakayoilima haitakuletea matunda.
Hutapata mazao kutoka kwenye ardhi. It means hautapata matokeo. Utakachokipanda hakitakusikiliza. Mungu ndicho alichokuwa anasema. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza Mungu alimwambia Adam, anamwambia nimekupa vitu vyote, nenda ukavitiishe. Kwa nini uvitiishe? Kwa sababu vinakusikia. Huwezi kutiisha ambacho hakikusikii. Siwezi nikamfanya huyu anitii kama anisikilizi ninachosema, kama hawezi kusikia ninachosema. Anaposema nendeni mkavitiishe, nendeni mkavitawale, maana yake mna uwezo wa kuvisemesha vikasikia mnachotaka. Na hapo ndipo mwanadamu alipostawi kuliko kawaida. Alipotenda dhambi, alipoteza huu uwezo wa kusemesha vitu, kwa sababu Mungu aliviambia vitu visimsikilize tena. Soma Biblia yako. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 3 utakutana na kitu cha namna hiyo. Anamwambia kuanzia leo ardhi haitakuletea mazao yake. Ni kwa sababu chochote anachotaka mtu kuwa nacho kimeunganishwa na ardhi. Mwambie mwenzako, chochote unachotaka kimeunganishwa na ardhi. Hakuna unachotaka wewe ambacho hakijaunganishwa na ardhi. Chochote unachotaka. Hakuna kitu ambacho hakijaunganishwa na ardhi. Everything. Material thing, magari na vitu vyote, hayo mabati, hayo ni madini tunayoyachimba kwenye ardhi. Tuko sawa sawa? Yaani hata mwili wangu na mwili wako na mwili wako uko connected na ardhi. Ndio maana ulitoka kwenye mavumbi na kwenye mavumbi utafanyeje? Utarudi. Kwa hiyo ardhi ikidhibitiwa, ardhi ikidhibitiwa, ardhi ikidhibitiwa isikuletee matokeo, huwezi kuyaona matokeo kwenye maisha yako. Ndio maana wachawi wanapotaka kuroga mtu wakati mwingine wanaenda kwenye maeneo ya nyumba yake. Wana uwezo wa kusema na ardhi na ardhi ikasikia. Sisi tunaenda sawa sawa. Sasa hivyo wanafanya sana hao kwa sababu wenyewe ndio kazi yao kuharibu na nini na vitu vingine. Sasa angalia Yesu anapokuja, angalia kitu kizuri Mungu anachokifanya. Kabla Yesu hajaanza huduma, kabla Yesu hajaanza huduma, anapotoka kwenye kubatizwa, Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama hua. Alafu sauti inasikika kutoka mbinguni, na ile sauti sio kila mtu aliisikia. Ile sauti inasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Pale alikuwa hawaambii watu tu peke yake. Alikuwa anaiambia na nature, alikuwa anaiambia na ardhi, alikuwa anaviambia na vitu kwamba sasa sikiliza, kwa sababu niliwakataza kusikiliza binadamu, isipokuwa mimi Mungu nimeingilia kati kwamba huyu msikilize. Sasa msikilizeni yeye atakachosema. Ndio maana Yesu alideal na nature vizuri sana kuliko kawaida. Ndio maana unaona muujiza wa kwanza kwenye Yohana tunasoma kwamba anabadilisha maji kuwa divai. Hiyo ni nature. Anaongea na nature na nature inamsikiliza. Ni kitu anaongea nacho na hicho kitu kinamsikiliza. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Anataka fedha, anaongea na samaki na samaki wanamsikiliza. Hajaenda ziwani, lakini anamtuma mtu, hebu nenda, samaki wa kwanza. Maana yake ni nini? Ni hivi, Yesu akiwa amekaa peke yake anaongea na samaki, anasema samaki, sikilizeni, Baba ameniambia mnisikilize ninachosema. Sasa mnitafutie hela, nataka nikalipe kodi. Inawezekana samaki wakaambia, wewe tangu lini umewahi kuona sisi tunashikaga hela? Akaambia sijui, si kuna watu wanakufaga huko na hela zinazamaga huko, tafuteni mpaka muipate. Kwa huyo samaki aliyeagizwa alitafuta hela, akaweka kwenye kinywa, anasubiri ndoano. Amemsikiliza Yesu. Sasa wewe unaweza ukafikiri hiki kilikuwa ni Yesu tu peke yake anatakiwa afanye hivyo. No, sio Yesu peke yake. Mimi na wewe tunatakiwa tuishi hivyo pia. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Samaki anatolewa majini, inatolewa shekeli, sijui alienda kumla na samaki, sijui alimrudisha endelee na maisha, mimi sielewi. Anaondoka na shekeli kutoka kwenye samaki. Anataka mikate, hapati tabu. Anaambia sikiliza, mikate ongezekeni, nataka watu wale. Ndio maana unaona, sikiliza ili unielewe ninachokisema. Mnaosoma Biblia, soma, tafakari pia kwa akili aliyokupa Mungu. Haleluya. Anaenda kwenye mtini, anataka apate matunda. Alafu anagundua kwamba sio wakati wake. Tunaenda sawa? Yeye mwenyewe Yesu anajua kwamba ulikuwa sio wakati wake. Lakini anaenda kwa mtini, anamwambia mtini, sikiliza, nataka nipate matunda kwako. Mtini inawezekana ulilalamika kwamba mimi sio wakati wangu.
Angalia mtini uliposhindwa kumpa Yesu matunda, angalia Yesu alichofanya. Aliulaani, si ndio? Aliulaani akamwambia kuanzia leo mtu asipate matunda yoyote kwako. Biblia inasema saa hiyo hiyo ule mtini ukakauka. Ukakauka kwa sababu Yesu alikuwa ameulaani. Biblia inasema Yesu alipokufa msalabani na kwenda kuzimu, aliteka vipawa. Vipawa ni nini? Ni zawadi. Ni vitu vizuri, vitu. Haleluya. Aliteka vitu vizuri. Alafu Yesu hakwenda navyo mbinguni hivyo vitu. Akatukabidhi sisi. Akaambia sasa kwa sababu na ninyi pia mmeshiriki kuwa kama Mungu. Ndio maana anasema ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Maana yake unapewa uwezo kama alionao Mungu. Na kwa sababu na ninyi mmeshiriki hiyo, na mimi nawapa vitu, fanikiweni duniani. Sasa angalia kitu ambacho shetani atafanya. Shetani ni lazima atakuja kupigana vita na wewe. Kitu cha kwanza, kwa nini anapigana vita na wewe? Sio usiende mbinguni. Lakini kitu cha kwanza ni kwamba vitu visiwe sehemu yako. Possession. Hasira ya shetani kwa binadamu ni possession. Na kwa sababu shetani kilichomfanya aende Eden, hakwenda kutafuta upako, alienda kutafuta possession, vitu. Na kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi duniani bila vitu, duniani tunaishi kwa vitu. Kwa hiyo kutokuwa na vitu vingi vizuri, alafu ukaridhika ukasema sawa hata nisipokuwa navyo, ili mradi ninaenda mbinguni, umeukataa ule uungu wako. Na ni dhambi. Sawa, utaenda mbinguni kwa sababu hujatenda dhambi, hujaiba, hujafanyaje, umeokoka. Utaenda mbinguni, lakini utaenda mbinguni ukiwa umechoka. Ndio maana inapofika mahali pa kupossess, shetani ana kawaida ya kutupiga kama miungu. Na nilikueleza jana, nilisema kipigo cha kumpiga Mungu ni tofauti na kipigo cha kumpiga mtu. Yaani ni nafuu shetani angekupiga kama binadamu, nafuu. Nafuu. Nafuu, kutakuwa na kaunafuu fulani, lakini sio shetani akupige kama Mungu. Na wewe shetani akupigi kama mtu, anakupiga kama Mungu kwa sababu ndivyo ulivyo. Sasa nikasema ili ufanikiwe hapo ni lazima hii identity ikolee ndani yako, na wala sio swala la kwamba nitawekewa mkono, wala sio swala la kwamba nitatabiliwa. Tuna uwezo wa kukutabilia ukavuka hatua fulani, lakini hatuwezi kukutabilia ukaamua kuwa mwana wa Mungu, kuwa Mungu. Haiwezekani kukutabilia. Yaani hilo ni maamuzi yako we mwenyewe kwamba hivi kweli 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 kama Yesu yuko ndani yangu, maana yake mimi sio mtu wa kawaida. Na ndio maana Yesu alisema mkuu wa ulimwengu anakuja ambaye ni shetani, lakini hana kitu kwangu. Mimi nimeushinda ulimwengu, si ndio? Kwa nini? Anasema ni kwa sababu sio ninyi mnaoishi, lakini ni mimi Kristo ninayeishi wapi? Ndani yenu. Maana yake ni kwamba shetani anapokutazama hakuoni wewe, anamuona Kristo. Kwa anakuja kudeal na wewe kama vile kudeal na Kristo. Ndio maana nenda uangalie shetani alipopewa nafasi kumtesa Yesu alimfanyeje? Alipopata nafasi ya kumtesa Yesu alifanyeje? Ni alimpa kipigo heavy. Haleluya. Kwa sababu alijua huyu sio mtu wa kawaida. Sipigani na mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida. Lazima apewe kipigo heavy. Wale waliosoma, sasa sisi bahati mbaya huwa tunasomaga, huwa tunaangaliaga ile sinema ya Yesu ile, si ndio? Ile sinema ya Yesu mambo mengi yamefichwa sijui na nini na vitu vingine. Ili uelewe Yesu aliteswaje, nenda ukasome kitabu cha Isaya. Kasome kile kitabu cha Isaya 53 anapozungumza habari ya mateso ya Yesu. Anapozungumza habari ya kupigwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nenda soma kuanzia pale mwanzoni. Ni Isaya 53, sijakosea eh? Eti eh? Si ndio baba? Yes. Nenda ukasome. Anzia ule mstari wa kwanza. Nenda ukasome. Na ili uelewe vizuri, tafuta tafsiri rahisi. Tafuta tafsiri rahisi, alafu uone kilichoandikwa pale Yesu alichofanyiwa. Alisema ni mtu wa kudharauliwa, alichubuliwa. Lile neno kuchubuliwa, nenda ukaliangalie kwenye tafsiri ya Hebrew, maana yake nini?
Sio kwa mchubuko. Yesu hakuchubuliwa, Yesu alitwangwa. Mwambie mwenzako alitwangwa. Haleluya. Haleluya. Na shetani kwa kufanya hivyo alijua huyu sio mtu wa kawaida, ninampiga kama Mungu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa kiroho ndivyo shetani anavyotupiga. Na sisi tunavyoenda kupigana na shetani, huwa tunaenda kupigana na shetani tukiamini kwamba nikisema narusha mishale, ndo nimempiga sana shetani. Ndio maana jana nikakwambia, nikasema sisi hatujuage kuomba maombi ya vita. Yaani nikisema hivi hapa, jamani, hebu tuingie kwenye maombi ya vita. Kitakachotokea tu hapa ni watu tu watachangamka kwenye hayo maombi. Sawa eh? Lakini sio kwamba eti kweli watakuwa serious wanapigana vita. Nikakwambia ile jana nikasema, unamsikia mtu anakuambia maombi ya jana usiku yalikuwa ya vita kali. Unamuuliza, okay, hiyo vita kali wewe ndio ulipiganaje kwa mfano? Kwanza aliongeza sauti kubwa. Pili, hisia yake ilikuwa juu sana. Sawa eh? Alikoroma sana alipokuwa anaomba. Hapo anasema I say ilikuwa maombi ya vita kali. Hivi unajua unaweza ukawa kwenye maombi ya vita kali, alafu hata utoe sauti. Alafu unasema huku ndani. Lakini sasa hiyo uko kwenye vita kali na shetani kuliko kawaida. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, naomba nitumie mstari wenye powerful scripture. Yaani nitumie scripture yenye nguvu inayoweza kumtia mtu moyo. Nikamwambia, mimi naweza nikakutumia Mwanzo 1 mstari wa 1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Hiyo ni scripture na ni very powerful. Sasa nikikutumia hiyo, una matatizo, ndoa ndio inaisha hivyo, nikakutumia hiyo, wewe inakusaidia nini kwa mfano? Kwa hiyo nguvu ya mstari wowote wa Biblia inategemea ufunuo ulionao, si ndio? Ufunuo unaopata. Haujapata ufunuo, yote ni mistari ya kawaida tu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza. Somo ambalo, nisikilize sasa. Eneo tulilofeli. Sikiliza. Leo hii mimi haikutakiwa au hatukutakiwa saizi kuanza kumfundisha huyu na kumwambia, yani wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Hatukutakiwa, tumeshachelewa. Sisi tunaenda, tumeshachelewa. Tulitakiwa tufanye kama tunavyofanyaga kimwili. Yaani huyu mtoto alipozaliwa, huyu alipozaliwa hata akajui kuongea, kila mtu, hey, Mwalulili, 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 Mwalulili. Yaani wanachofanya ni kitu gani? Ni kupanda hicho. Na ndio maana kana miaka 2 ukikauliza wewe ni nani? Mimi, huyu anaitwa Bright. Mimi ni Bright aliko Mwalulili. Sasa hata kakiwa na miaka 2 kaambie hivi, wewe sio Mwalulili, wewe ni Bright Mwafirombe. Atakubishia mpaka kesho na mtapigana ngumi. Kwa nini? Tumemwaminisha na kile kitu kimemkaa huku ndani, ameelewa kwamba sisi ni wakina Mwalulili. Hiki kitu kimemkaa. Sisi hatujawahi kufundishana hivyo. Na ndio maana lini sisi Wakristo au lini wewe na mwenzako mnaombaga pamoja, mnaitanaga mwana wa Mungu? Wapi? Kwanza ni gumu, mkiitana tu hivyo siku mbili mnaacha. Yaani huku ndani ujisikii kuendelea mwana wa Mungu, ujisikii. Kwa sababu shetani asingependa hicho kitu kiote mizizi ndani. Ila atawaruhusu muitane mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi, mimi ni mwana maombi, mimi ni mwana maombi, mimi ni mwana maombi, mwana maombi. Unaelewa maana yake nini hivi vitu? Njoo nikwambie kitu sasa. Sio dhambi, narudia, sio dhambi. Ila unaelewa vinachofanya? Unaelewa vinachotufanya? Kuna kitu vinatutengenezea huku ndani tusimjue Mungu sawa sawa. Haleluya. Kwanza, okay, mwana wa Mungu maana yake nini? Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Okay, mwana wa Mungu maana yake nini? Sasa ukienda kwenye Hebrew, Mwana wa Mungu ni maana yake hii. Maana yake ni hii. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu aliye katika mfumo wa mwili. Ni Mungu aliye katika mfumo wa nini? Yaani ni Mungu aliyejifunua kupitia nini? Mwili. Kwa hiyo unaposema mimi ni mwana wa Mungu, maana yake unasema mimi ni Mungu ambaye naonekana kwa mwili. Kwa hiyo kama mnataka kumjua Mungu, msipate shida kwenda mbinguni, Mungu jifunue, niangalieni mimi tu, mtamjua Mungu. Ndio maana walipomwambia Yesu, tuonyeshe Baba, akamwambia yaani mimi niko na ninyi siku zote, hamjui Baba. Na ukumbuke saa hiyo Yesu alikuwa katika mwili, yani ni Mungu aliye katika mwili. Anaambia kwa kunitazama mimi hamwezi kumjua Baba alivyo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachojaribu kusema hapa? Kuna mtu anaelewa kitu ninajaribu kusema? Kwa hiyo mwana wa Mungu maana yake ni mtu aliyezaliwa na Mungu ambaye sasa anapoteza ule utambulisho wake wa kwanza kutoka kuwa mtu wa kawaida na kuwa kiumbe kipya. Ndio ile anasema amekuwa kiumbe kipya, kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ni mtu aliyezaliwa na Mungu, na kama amezaliwa na Mungu anaacha kuwa mtu, anakuwa Mungu. Hiyo ndio tafsiri yake. Tunapoitana mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi, maana yake ni mtu aliyezaliwa kwa maombi ambaye mwisho wa siku anakuwa maombi. Sisi tunaenda sawa sawa? Sasa wewe hujaumbwa hivyo uwe maombi. Haleluya. Wewe unaomba, wewe ni aina ya Mungu anayeomba, na wewe sio maombi. Sasa sijasema vibaya kuita mwana maombi. Ndio maana hata kwenye Biblia mwana maombi haipogo. Haleluya. Haipo kwenye Biblia mwana maombi. Kwa sio dhambi kuitana hivyo. Tuko sawa sawa? Sio dhambi kuitana hivyo. Lakini mimi nisingetamani uniite mwana maombi, nisingetamani. Sijisikii raha huku ndani. Kuna kitu nahisi kama vile umenishushia heshima. Mimi nataka uniite mwana wa Mungu. Ukiniita mwana wa Mungu nafurahi. Haleluya. Haleluya. Hivi kwa mfano wewe mama yako angekuwa ni Samia, ungekuwa unajitambulisha nani? Safi sana. Lakini kiuhalisia kama baba yako ni Abdalla, mama yako ni Samia, uwe na uhakika Abdalla atakufa. Yaani lile jina Abdalla litakufa. We mtoto wa nani? Wa Samia. Na Abdalla je, huyo achana naye kwanza. Mimi ni mtoto wa Samia. Kwa sababu you feel proud kuwa mtoto wa Samia. The same. I feel proud kuwa mtoto wa Mungu. Kwa sababu unavyozidi kuniita mtoto wa Mungu, ndivyo ninavyozidi kujitambua mimi ni nani. Kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Kama ni mwana wa Mungu, maana yake mimi ni Mungu pia. Ndio maana Mungu wetu anaitwa Mungu wa miungu. Hiyo miungu ndio ipi? Ndio mimi na wewe. Sasa shetani anapokuja kudili na wewe, huwa anaenda shule. Na somo analojifunzaga, silabasi inaandikwa hivi. Sikiliza, silabasi inaandikwa hivi: namna ya kumuua Mungu. Namna ya kumuua Mungu. Kwa wanaanza kusoma pale. Huyu Mungu anaitwa nani? Anaitwa Ibrahimu. Anaitwa Abrahamu Mwaipaja. Kwa hiyo huyu Mungu Abrahamu Mwaipaja tunamuuaje? Wanakaa shule, wanaanza kusoma. Ili umuue huyu Mungu, umuue tu kirahisi rahisi. Kwa sababu hata Mkristo aliye dhaifu kuliko kawaida, Mkristo aliye dhaifu kuliko kawaida, shetani hawezi kumwingia kizembezembe, hawezi. Hawezi. Sasa sembuse Mkristo aliye strong anaomba, anasoma neno, analielewa neno, anapata revelation kwenye neno. Huyu ni Mkristo ambaye umgusi kabisa. Lakini sasa tunafanyaje naye? Kwa hiyo wanaenda shule namna ya kudeal na wewe. Hapo sasa wanapokutangazia vita ni kwa sababu wanajua exactly ni wapi pa kukugusa. Ndio maana jana nilikufundisha, nilisema tunaposoma zile ranks nne, kila moja ina kazi yake. Wafalme wana kazi yake, wenye mamlaka wana kazi yake, wakuu wa anga katika giza hili wana kazi yake. Tulisoma wakuu wa anga ni nini? Nini? Haya, wakuu wa anga tulisema kazi yao mojawapo, tulisema hivi ni viumbe ambavyo vimebobea katika kusababisha maumivu.
Kwa hiyo wanajua huyu ili tumuweze tunampiga vipi, tupige wapi ambapo ataumia haponi leo wala kesho. Ndio maana kuna wakati shetani mnaweza mkaingia kwenye ndoa wewe na mume wako na mke wako, alafu anatafuta namna ambavyo huyu mume wako atakuumiza ili usisahau milele. Atatafuta huyu mke wako akuumize kwa namna ambayo hutasahau. Yaani utakuwa tu unasahau kwa muda tu, lakini likitokea tatizo lolote kinainuka kile tena, alafu huyu aliwahi kunifanyiaga hivi. Hawa ndio kazi yao, ndio wanaosababishaga vitu vya namna hiyo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa sikiliza, mgeukie jirani yako, mwambie hivi, mwambie hivi, namna bora, mwambie hivyo, namna bora ya kushughulika na Mungu au kumuua Mungu. Namna bora au namna rahisi ya kushughulika na Mungu na kumuua Mungu. Namna bora ya kushughulika na Mungu au kumuua Mungu. Sasa sisi ni miungu, lakini pia ipo miungu ya giza, si ndio eh? Kwa wewe utajifunza hapa namna ya kuiua hiyo miungu ya giza. It is possible to kill a god. Inawezekana kuua Mungu. Inawezekana. Haya mamiungu huwa yanakufaga. Yanakufaga. Yaani likifa hilo maana yake linarudishwa kwenye kifungo, haliwezi tena kuoperate huku juu. It is possible. Lakini sisi tunatesekaga na mamiungu ambayo hatuwezi kuyashughulikia hata siku moja. Limekuja nyumbani, unaliambia nakufunga. Maana yake unalifungia hapo hapo wapi? Nyumbani. Na nakwambia asante sana kwa sababu saa hizi nitashughulika nikiwa karibu na wewe. Niko hapa kwa neno lako. Kwa hiyo siku ukisema toka shetani, nasema si ulinifungia hapa we mwenyewe, nitoke niende wapi tena? Ni kwa sababu sisi hatufahamu vizuri hizi vita namna zinavyopigana. Na nilikueleza, nilisema yoyote aliyeko hapa, yoyote aliyeko hapa, hakuna hatua yoyote unayoipokea isipokuwa kuna vita umepigana. Hakuna hatua yoyote unaipokea kiroho na kimwili isipokuwa kuna vita ya miungu umepigana na umeshinda. Inatupa picha Yakobo anapotaka kutangaziwa baraka milele alikutana na Mungu. Mwambie mwenzako alikutana na Mungu. Yes, walipigana mieleka. Sasa hiyo anarudi na mali, lakini bado hajatangaziwa ile baraka. Unajua ile baraka ilikuwa na nguvu gani? Yaani ya kumfanya asifirisike hata kidogo yeye na uzao wake. Kwa sababu kupata vitu sio issue. Una uwezo wa kuvipata lakini vinaweza vikaisha. Na ndio maana tumejitungia zile slogan nilikwambia kwamba maisha yetu sisi ni kupanda na kupanda na ku. Lakini Biblia haiko hivyo. Biblia inasema utakuwa juu tu. Angalia lile neno tu. Zingatia neno tu. Utakuwa juu tu na sio chini. Sasa nini kinachotupeleka juu, unashuka chini, unapanda, unashuka, unapanda, unaona mambo yameanza, umeenda kulima, umevuna mwaka huo, ukutarajia kabisa umevuna magunia 200, unasema yani Mungu nakushukuru sijawahi kuona. Sasa asante, mwaka kesho tena naingia tena shambani. Unaongeza na kuongeza, ukiongeza na zile heka ndio unavuna gunia 3.25. Unasema mwaka jana ilikuwa kama hivi, ila mwaka huu unashangaa nini kimetokea, na una sababu. Sema lakini mwaka huu mvua haijanyesha sana. Nini? Unakufa kama watu wengine wanavyokufa. Mimi nakwambia mvua inaweza isinyeshe sana, lakini kwako wewe una uwezo wa kufanikiwa hata kama mvua haijanyesha sana. Mke wangu shahidi. Nikuwapa mfano hapa. Huyo ndugu akaja akaniambia, mtumishi, mimi nataka kumtumikia Mungu. Tulikutana naye na Manyele, anasema nataka kumtumikia Mungu, nalima. Na akaniambia kitu, akasema mimi kulima sipendi, lakini ninalima ili nipate mtaji. Yaani ndio akili yangu ninaona kwenye shamba ndio naweza nikapata mtaji. Lakini kila nikilima naweza nikaona mahindi yamestawi sana, lakini kwenye kuvuna hamna kitu. Alafu akaniambia akasema, wao huku waliniambia watu wa huku wachawi huwa wanavuna yakiwa yamesimama. Wewe unaona kama ni mahindi lakini yamevunwa hayapo. Sasa usipoyaelewa haya unaweza ukabisha.
Ndio maana mama zetu zamani walikuwa wanafanya hivi, akianika unga anatupia na makaa ya nini? Ya mawe. Ukimuuliza kwa nini unatupia mkaa, mabonge ya mkaa, anasema anatupia ili wasiibe unga. Kwa hiyo kama alianika debe moja, akienda kuliinua linakuwa debe moja lile lile, lakini akianza kusonga linaisha haraka. Anasema tayari wameiba. Sasa hiyo experience walikuwa nayo na walikuwa wanaelewa nini kinachofanyika. Haleluya. Sasa mimi nilikuwaga namcheka mama, naambia mama, huu mkando utamzuia mchawi. Mbona na yeye mwenyewe anapigiaga mkaa? Tena wachawi wengine wanachoma kabisa mkaa na kuuza mkaa. Kama mkaa ungekuwa hatari hivyo basi wachawi wasingekuwa wanagusa mkaa. Lakini ndio knowledge waliopewa. Ni nini? Ni kwa sababu kuna vita ya vitu. Haleluya, haleluya. Yaani kuna mtu unaweza ukashika nyama hivi unakula, anakuja kuila mkononi mwako, we unaweka mdomoni matakataka. Nimewahi kuona kitu cha namna hiyo. Huo uwezo upo na tunatesekaga sana sisi, pamoja na kwamba tumeokoka. Sio kwa sababu Mungu hatusaidii au hatulindwi. Tunapofika saa ya kupigana vita kama miungu, Mungu hana upendeleo. Yaani Mungu anakupa silaha, halafu haendi kumfunga. Yaani Mungu anakupa uwezo na ana akili na anakwambia pigana hii vita kwa akili, nimekupa kila ulicho nacho. Sasa usianze kumwambia tena Baba, katika jina la Yesu njoo pigane vita kwa ajili yangu. Si ndio tunasemaga hivyo? Neno la Mungu linasema vita sio ya kwetu, ni ya Bwana. Na ili andiko nimesimamia. Huelewi kilichotokea. Kwenye Agano Jipya anasema nimekupa mamlaka. Si ndio? Kwenye Agano la Kale hawakuwa na mamlaka. Ndio maana kuna vita Mungu alikuwa anaenda kupigana. Ndio maana unaona Mungu anapotaka kuwatoa Misri, ile Misri ilikuwa ni vita ya miungu. Haleluya. Ndio maana ile vita Mungu mwenyewe alienda kupigana, kwa sababu hawa watu walikuwa mwilini. Mimi na wewe sisi ni miungu na sisi. Kwa hiyo sasa vita zetu saizi Mungu hatupiganii, tunapigana sisi wenyewe. Ndio maana haumwambii tena shetani. Shetani nakwambia Mungu wangu atakuchoma moto. Humwambii hivyo shetani. Wewe unamwambia shetani nakuchoma moto katika jina la Yesu. Mimi nakuchoma moto, na anaungua. Anakwambia usiseme hivyo, usiseme hivyo. Unaambia no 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 no, nakuchoma katika jina la Yesu. Lakini humwambii Mungu, Baba njoo nichomee moto huyu jamaa ananisumbua hapa. Mungu haji. Haleluya. Kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa? Kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa? Sikiliza, mimi sitamani, kila mtu ameitwa kwa namna yake. Mimi nimeitwa kumfundisha mtu namna ya kuvua samaki wake. Haleluya. Sio kumvulia samaki. Mimi natamani wewe mwenyewe ujue hivi vitu tunafanyeje. Haleluya. Tulikuwa kabla tujaja hapa, tulikuwa hapo Meta. Meta nimewafundisha, ndugu yangu huyo alikuwepo. Naomba usimame baba Mwakalibule, simama. Huyu ndugu yangu alikuwepo. Alikuwepo. Niliwafundisha. Niliwaambia hivi, Mungu amenipa neema ya kufanya miujiza. Lakini sikuwahi kutokewa na malaika nikaambiwa utafanya miujiza. Mimi nilijifunza kufanya miujiza kwa kusoma neno. Haleluya. Na nilipojifunza kusoma neno nilianza kufanya mazoezi ya kufanya nini? Miujiza. Ipo iliyofeli na ipo iliyofanikiwa. Na ilipofanikiwa nikawa expert kwenye hilo. Nikawa vizuri zaidi kwenye hilo. Ilipofanyaje? Ilipofanikiwa. Nikawaambia nikasema hivi. Tuna uwezo wa kuomba hapa muujiza ukatokea. Lakini nataka nikufundishe namna ya kufanya muujiza. Nikawafundisha. Alafu nikawaita, nikaambia njooni sasa tutesti namna ya kufanya miujiza. Walio tayari wakaja pale, wakafukuza magonjwa. Miujiza ikatokea pale pale. Mimi sikufanya chochote, huyo anafahamu. Sikufanya chochote. Mimi nilikuwa naomba tu, lakini nikamwambia kila mtu, nikamwambia nenda. Mmoja akanipigia simu akasema, mtumishi, huwezi kuamini kilichotokea. Pale kulikuwa na bibi mmoja alikuwa eti anaumwa hivi na hivi na hivi. Yaani mimi kwa mara ya kwanza nimeweka mkono, amenipigia simu asubuhi kwamba eti ule ugonjwa haupo, ameumwa miaka 27. Mimi nimeweza kumfungua mtu aliyeumwa miaka 27. Nikasema yes, una uwezo wa kuyafanya zaidi ya hayo. Haleluya.
Sasa huyo mtu ananihitaji tena mimi kesho? Atamhitaji tu Yesu. Yesu, nilifanya siku ile, leo kumefeli. Kwa nini pamefeli? Njoo nifundishe. Hatahitaji tena mimi kwangu, Mwalulili njoo ufanye. Sina haja ya kutafuta umaarufu ambao hauna sababu. Sisi tunaenda sawa sawa. Nikihodhi kila kitu mimi, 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 mimi. Hapo ndo najitafutia umaarufu sasa, kwamba bila Mwalulili hapa hutoki. Na hicho ndio kitu ambacho hatuko tayari kabisa kukisikia. Sasa mimi nakufundisha, sio issue ya sina upako wa kutosha na unateseka. Uko familia nzima mnateseka, watoto wako mnateseka. Alafu unawaza ningepata mtumishi mwenye upako, ningepata maji ya upako, ningepata sabuni ya upako. Hivyo vitu ni simple. Kama maji haya yanaweza yakawa ya upako, wewe mwenyewe nenda nunua, alafu sema yamekuwa ya upako na upako utatokea, alafu uone. Mimi nakufundisha. Haiwezekani, labda uwe umeitwa na Bwana. Kwani wewe hujaitwa na Bwana? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mwambie mwenzako unayaweza mambo yote. Wewe fanyia tu mazoezi, ila unaweza. Yaani ile kitu kwamba hakijatokea haimaanishi kwamba huwezi. Haleluya. Sasa namna iliyo rahisi, namna ambavyo shetani anatudhibiti kama miungu ili tufe kama wanadamu wa kawaida. Sikiliza, namna mojawapo ya kumbadilisha huyu muungu awe mtu wa kawaida, shetani anavyofanya ili uweze kumdhibiti. Sikiliza, wale wanaokumbuka tulipokuja mwaka jana nilifundisha hapa, sawa eh? Nilifundisha hapa namna ya kutoka kwenye umaskini. Alafu nilikufundisha namna ambavyo biashara zinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa sawa? Na nilikufundisha namna ya kutoka kwenye umaskini. Na tulifanya tukio hapa. Si ndio eh? Si ndio eh? Haya, ngoja nikusomea hapa message moja. Ndio maana nasema kuna watu huwa na nilisema siku ile, nilisema kuna watu hiki kitu watakifanya kama tu cha mchezo na kitapita, ila kuna watu hiki kitu watakifanya serious. Ngoja nikusomee message moja hapa ya mtu mmoja ambaye Mungu alifanya muujiza kwa hilo. Mungu alifanya muujiza kwenye maisha yake kwa tukio hilo tulilolifanya. Kwa tukio hilo tulilolifanya. Okay, nitaitafuta hata kesho nitakusomea. Tunaenda sawa sawa? Lakini nikuonyeshe tu kwamba hivi vitu ni serious. Na kitu mojawapo ambacho nilikuahidi kwamba nitakuja kusema tena na wewe ni hiki hapa. Na kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia hiki lazima tukiseme tena. Na sikujua kwamba nitarudi tena mwaka huu. Nakushukuru sana mtumishi kwa kuona kwamba turudi tena mwaka huu. Mungu akubariki sana. Na ni kwa sababu ni kweli kwamba ulimsikia Mungu. Kwa kuwa na sisi tukiwa hapa, Mungu alisema hiki kitu lazima ukizungumze kwa utulivu. Tunaenda sawa sawa? Sasa kitu mojawapo ambacho nilikuambia, nilisema hivi, namna anayoitumia shetani kutudhibiti ni kwa njia ya chakula. Nilikwambia ni kwa njia ya chakula. Kwa njia ya chakula. Kwa njia ya chakula. Kwa njia ya chakula. Unakumbuka eh? Wangapi wanakumbuka? Hata kama ukumbuki. Okay, vizuri sana. Nilisema kwa njia ya chakula, lakini sikueleza sana hiki kitu kinafanyikaje. Sikiliza. Sifa ya kiumbe chochote cha kimwili na cha kiroho, sifa zinazofanana. Sifa mama ya kwanza ni hii. Ya kwanza ni hii. Vyote vinakula. Viumbe vyote vya kimwili na vya kiroho. Sifa moja kubwa ya kwanza in common inayofanana ni kwamba vyote vinakula chakula. Kwa hiyo shetani anajua mimi shetani kusimama ana kwa ana kupigana na huyu mtu siwezi, ila kuna namna nina uwezo wa kumdhibiti kwa kutumia hila.
Na hila ninayoweza kuitumia ya kumdhibiti huyu mtu asiende kokote ni kwa njia ya anachokula. Na hili jambo hatujaanza kulifundisha leo. Huu ni mwaka wetu wa pili tunafundisha hiki kitu. Ni mwaka wetu wa pili tunafundisha hiki kitu. Na tunamuona Mungu namna anavyofanya mambo ya ajabu sana. Hili ni eneo serious sana. Kwa hiyo shetani akitaka kumbadilisha mtu wa kawaida, akitaka kumbadilisha Mungu na kumfanya awe mtu wa kawaida, afe kifo cha wanadamu wa kawaida, afe kwa ajali kama wanadamu wengine wa kawaida wanavyokufa kwa ajali. Hivi unajua wewe unaweza ukaamua kwamba mimi sitapata ajali na usipate ajali. Hivi unajua? Hawezi kuitika vizuri baba. Sema hamna, hili ni Mungu tu akiamua lisitokee. Sawa. Nini tunaangalia, tunawaza na kuona kama watu wengine. Lakini nakuhakikishia unaweza ukaamua kwamba mimi maisha mwangu sitapata ajali na huwezi kupata ajali. Unaweza ukaamua ukasema mimi na watoto wangu hakuna ajali. Ni ajali inaweza ikaja hivi ikawakimbia. Sisi tumeona. Na kwa sababu tunasemaga hivyo, kwa sababu sisi muda wote tuko barabarani. Tulivyokuwa Iringa tunakuja Mbeya, tulitoka Mwanza. Mke wangu akaonyeshwa ajali. Akasema, mtumishi, nimeona ajali, tunapata ajali. Tukapaki, na sio mara moja, ni mara nyingi tu. Hiyo imetokeaga, anaonyeshwa ajali alafu tunakataa. Moja, tulikuwa tunatoka Dar es Salaam tulikuwa tunaenda Moshi. No, tulikuwa tunaenda Moshi, si ndio? Nafikiri. Tukiwa sehemu fulani njiani huko, tunaingia mkoa wa Tanga, akaonyeshwa amelala kwenye gari hivi. Alafu akaamka ghafla akasema nimeonyeshwa napata ajali. Na ikapaki pembeni. Tukasema hebu sisi kwetu ajali hamna. No accidents. No accident. Amen. Tukaanza safari. Tulipofika Moshi kwenye roundabout ile, unasogea mbele kidogo hivi. Yaani ile ndo tunaenda, ile ajali ilitakiwa kuwa ya kwetu. Lakini ghafla alitokea mtu mmoja huku chini, sijui alikuwaje kuwaje. Katoka huku spidi akaja akapinduka pale katikati ya barabara. Yaani hata ukiuliza amepindukaje pindukaje, yeye mwenyewe anashangaa. Hivi nimepindukaje pindukaje? Gari iko miguu juu kichwa chini. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia hii ilikuwa ya kwenu. Sasa unaweza ukaniambia ukasema hamna mtumishi, inawezekana ilikuwa sio ya kwenu. Ngoja sasa nikupe hiki cha uhakika kabisa. Tunatoka Mwanza, Mungu alifanya vitu vya ajabu sana. Tunarudi, tulipofika Iringa, ili eneo la Sao Hill. Kuna sehemu moja hivi kuna kimteremko, mliopita hiyo barabara mtajua. Kuna kimteremko hivi, alafu huku kuna kama eneo chepe chepe, yani kama vile eneo halilimwi wala nini, lina kama maji hivi. Hilo eneo. Lile eneo ni kama daraja lile eneo. Kuna barabara ni nyembamba. Alafu ile barabara ilikuwa mbovu. Kwa hiyo mimi naendesha, tulipofika nikaona kuna shimo nikapunguza spidi. Nyuma huko kuna roli lilitoka liko spidi. Alafu mbele yetu kuna roli. Kwa yule jamaa alikuja. Akaja akatubamiza pembeni hivi. Akapita na upande mzima akaenda kule. Tumesimama tuko pale hivi pembeni. Unajua tunashangaa. Alafu mbele kulikuwa kuna traffic, alikuwa anachukua speed, anaangalia haya maroli, anachukua speed. Akawa anakuja anakimbia. Anauliza, kwa sababu hizi gari zimesimama. Anauliza, wamepona waliokuwa humo ndani? Nimeona kila kitu. Anasema hivi hivi, nimeona ilivyokuwa, wamepona. Sasa kule ndani sisi tuko wazima, tulikuwa na mtoto huyu akiwa mdogo. Tukasema kwa kweli tumetoka tuko salama. Sikiliza yule dereva alivyoshuka alichosema. Anasema hivi, nilitoka huko spidi. Hivi hivi anasema, nilitoka huko spidi. Nilipoona ninyi mko mbele yangu hivi, anasema nilichoamua kwenye akili yangu. Anasema niliona nikienda huku nikitumbukia huku ni mtoni, lakini pia nikiovertake ni lori, siwezi nikakutana uso kwa uso na nini? Na lori. Anasema kwa hiyo nilichoamua kwenye nafsi yangu, nilikaza mkono kwamba nipite juu yenu.
Sababu gari tuliokuwa nao kwanza kilikuwa gari kidogo. Kwa anasema niliamua kwamba nipite juu yenu. Anasema yani ninashangaa mmeponaje kwa sababu niliwalenga. Anasema nimeshangaa hata nimepiga huku pembeni imetokea. Akasema nyie mna Mungu tu. Yaani pamoja na kwamba amefanya hayo makosa, anasema nyie mna Mungu tu. Mimi nilikuwa nimepanga nipite juu yenu na sielewi nini kimetokea mpaka nimejikuta niko pembeni yenu, nimewaparua tu kidogo pembeni. Polisi wakaja wakasema ili haiwezekani. Mimi nimeona toka huyu anatoka kule na niliona anachokifanya na niliona kabisa kabisa, ndio maana nimetoka kule nakimbia, najua humu ndani hakuna mtu aliyepona. Ambia huyo ni Bwana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini sisi tunakufa kwa magonjwa wanayokufa wengine. Tunakufa kwa vidonda vya tumbo. Yaani vidonda vya tumbo wewe ni vibaya sana. Yaani kwa sababu vidonda vya tumbo vinabadilikaga vinakuwa kansa. Yaani ni vibaya sana, ni vibaya sana. Haleluya. Yaani pressure ni mbaya sana kwa sababu pressure inaweza kusababisha heart attack. Yaani kusababisha mshtuko wa moyo. Na wanakufa watu wewe. Kwa wakijisikia pressure, baba, naomba nisaidie baba, nisije na mimi nikapata heart attack. Wewe hutaki kuishi hivyo. Wewe hutaki kuishi hivyo. Mungu ana uhuru wa kuamua anataka aweje. Yaani una uwezo wa kuamua kwamba okay, hata kama wengine wanakufaga, mimi sifi. Sawa, najisikia kuumwa kama ambavyo wengine wanaumwa. Tunapita hapo pia. Najisikia kabisa kabisa na nimepimwa kwamba nina tatizo fulani, lakini mimi ni tofauti na wengine. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mimi nilienda wakaniambia kabisa, watu sasa wanasema hicho ni kisukari. Yaliota madonda huku kwenye mguu, hayaponi, mekundu, yanauma, nikitembea hivi yanauma kuliko kawaida. Kabisa nasoma hii ni kisukari. Nikasema mimi sifi kama watu wengine wanavyokufa. Sifi kama watu wengine wanavyokufa. Sawa, inawezekana naumwa kama watu fulani. Na unajua hilo tatizo nimelipata, nilikuwa nimemuombea mzee mmoja. Alikuwa na kisukari, limguu ile haliponi, ana likidonda huko mpaka amekufa na kile kisukari. Na nilimuombea na akafa. Na mimi naona hivyo hivyo imetokea kama vile lilivyokuwa la yule mzee. Mawazo yanakuja. Ehe lelo, ehe lelo. Nikawa nakomaa nalo. Yaani sitaki hata mke wangu ajue kwamba hata kutembea natembea kwa shida. Kwa hiyo tukiwa pamoja, yani sitaki hofu. Haleluya. Sitaki awe na hofu. Sitaki kabisa. Kwa sababu nimeshajua kuna watu wanakufa kama watu wa kawaida, lakini mimi siwezi kufa kama watu wa, hata kama uchumi ukiwa mgumu namna gani, mimi kwangu hautakuwa kama watu wa kawaida. Yule jamaa wa Namanyere ninayekwambia anasema hivyo, nikamwambia sawa, nenda shambani, kafanya hivi, akafanya hicho kitu. Ule mwaka zilinyesha zile mvua za El Nino, ziliponyesha watu mahindi yaliharibika na zile mvua, lakini yeye kwenye shamba lake mwaka ule alivuna mpaka leo ni milionea kwa kuvuna kule. Leo yuko Kariakoo pale ana mahadiwea yake, sio moja, mengi, lakini kitu kilianzia pale. Kila mtu anasema hey, yani kwa kweli fikamera ifurahi ifurahi jitimile leo. Unasema sawa, jitimile, lakini mimi ni wa tofauti, mimi kwangu itakuwa tofauti. Sasa shetani anatudhibitije ili tuanze kuongea tofauti, ili tuwe dhaifu, tusiseme kama Mungu anavyotakiwa kusema, tusione kama vile Mungu anavyoona, tusiwe na maono. Kitu mojawapo muhimu ambacho shetani anakitumia ni chakula. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kitu cha kwanza Mungu anapomuumba mwanadamu, cha kwanza hampi upako. Sijui wa kufukuza mapepo au kuhubiri. Kitu cha kwanza Mungu anamuumba, anampa chakula. Anampa nini? Chakula. Adamu na Eva hawakuhitaji chakula ili wa survive. Kwa sababu Adamu na Eva walikuwa superhuman. Alikuwa na uwezo wa kukaa siku 7 bila kula chochote na bila kuathirika chochote.
Sasa unajiuliza maswali, kama Adamu na Eva walikuwa wanaweza hata kukaa mwezi hajala chochote ila ana afya bomba kuliko kawaida, kwa nini Mungu aliamua kuwapa chakula? Chakula kilikuwa na sababu gani kuwapa? Angalia, sababu ya Mungu wanadamu kuwapa chakula ilikuwa ni hii. Sababu ya Mungu kuwapa wanadamu chakula ilikuwa ni hii. Sikiliza, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya connection, muunganiko, kuungana. Kwa hiyo Mungu anampa mwanadamu chakula, anampa Adamu chakula. Kwa kadri ambavyo alikula chakula Adamu, ndivyo alivyozidi kuwa karibu na Mungu. Yaani Adamu yeye alikuwa hawi karibu na Mungu kwa maombi. Mwambie mwenzako alikuwa hawi karibu kwa maombi. Alikuwa anakuwa karibu kwa kula. Mbona haya maisha mazuri sana watu wa Mungu. Yaani unapiga msosi tu Mungu ndo anashuka. Yaani ukitaka upako siku hiyo piga msosi mzuri. Piga msosi unanena kwa lugha. Kwa hiyo ilikuwa for connection. Kwa kadri walivyokula ndivyo walivyokuwa na connection na Mungu. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kwa ajili ya kupokea taarifa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea taarifa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea taarifa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea taarifa. Kwa hiyo Adamu na Eva walikuwa wanamjua Mungu kupitia chakula. Kwa kadri walivyokula chakula ndivyo walivyomjua Mungu. Ndivyo walivyomjua Mungu. Kwa kadri walivyokula ndivyo walivyomjua Mungu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Sasa shetani anatumia kanuni hizo hizo mpaka leo. Na ili uelewe kwamba Mungu aliwapa chakula ili iwasaidie kupata information, angalia. Angalia, angalia, angalia. Shetani anapoenda kumjaribu Eva, sikiliza. Anamwambia Mungu amemwambia msile miti yote. Anamwambia no, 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 ametuambia tule miti yote. Kwa kadri tutakavyozidi kula ndio tutakuwa na nguvu. Anamwambia no, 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 no. Ila ametuambia tu tusile. Anamwambia no, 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 sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Anajua mkila huu mtakuwa kama yeye, mkijua mema na yani kuna information mtaipokea mkila mti. Anasema alipoutazama ule mti akaona unatamanika kwa maarifa. Kwenye Biblia ya kusoma kwa urahisi anasema aliona ule mti una uwezo wa kumfanya mtu awe na hekima ya namna fulani. Yaani akila ule mti ungemfanya awe na hekima ya namna fulani. Kwa hiyo akatamani hiyo hekima na yeye aipate kwa kula huo mti, akala. Ndio maana anasema walipokula wakafunguliwa macho. Kufunguliwa macho maana yake nini? Kwamba walikuwa vipofu? No, maana yake kuna information waliipokea ambayo hawakutakiwa kuipokea. Lakini hiyo information waliipokeaje? Kwa njia ya chakula. Na ndio maana kuna wakati shetani anapotaka kuleta taarifa ndani ya mtu wa Mungu, huyu mtu ambaye ni Mungu hasemi tu Njia mojawapo iliyo the best, ana kawaida ya kumletea mtu chakula. Anajua akimletea mtu chakula, akila kile chakula, kuna taarifa ataipata kupitia chakula alichokula. Ndio maana hakuna kitu hatari duniani kama chakula. Sikiliza, unataka kuishi kwa amani duniani, usile chakula. Yaani chakula kimekuwa ni kitu hatari kuliko kawaida. Unataka kuwa na amani, usile chochote. Hapo utakuwa na amani. Lakini ukianza tu kula, huna amani. Yaani leo kila kitu kula ni hatari. Ukila hiki utapata kisukari, ukila hiki utaumwa, ukila hiki utaumwa, ukila hiki. Na sisi tunakubali, unafurahi kabisa. Yeah. Yaani Mungu alikuwa hana akili anapoumba hivyo vyakula, alikuwa hana akili kwamba hivi vitu ni hatari kwa watoto wangu. Lakini angalia, ni nani aliyevamia kwenye hivi vyakula? Ni nani aliyebadilisha hiki kitu kwamba tufe kupitia vyakula? 85% ya watu wanaokufa wanakufa kwa sababu ya kile wanachokula. Nilikwambia, nilisema, ndio maana ukimsikiliza Dr. Janabi hutakula chochote. Sasa mimi nafuu huyo namkubali kwa sababu ni daktari ana maabara, lakini bahati mbaya sana Tanzania tulivyo sasa. Saa hizi kila mtu ni mtaalamu wa lishe, si ndio? Kila mtu kwenye TV anafungua tu ka channel, yani ukila dagaa. Bahati mbaya sana hawa watu sisi hawana maabara, wanasoma vijarida. Kijarida kimefanyiwa uchunguzi Uingereza, Naye anakichukua hivyo anakisoma huku kwetu, kila hivi utapata matatizo, samaki, maziwa, sijui na nini. Lakini saizi nenda ukawasikiliza wataalamu wetu, maziwa ni mabaya kwa afya, mayai ni mabaya kwa afya. Wakikuwekea orodha hapa ya vyakula hapa, ugali mbaya, wali mbaya, kitimoto kina wadudu. Mimi nikawa katika hivyo vyote nakubaliana na nyinyi. Mkisema ugali mbaya, haleluya, sawa kabisa. Lakini na kitimoto hamjaniconvince bado. Haleluya. Nikaambia mtu mmoja nikasema tutakufa nayo. Kwa sababu hata usipokula utakufa tu. Haleluya. Sijui unaelewa kitu najaribu kukueleza eh? Kwa hiyo wacha tufe nayo. Kwa everything is dangerous. Yaani ambacho sio hatari saizi ni matango, nyanya chungu, yani mavitu mabaya mabaya eti ndio hayo sasa ndio afya. Hujanishawishi mimi. Pilipili, mmoja akasema inabidi unywe pilipili. Yale mapilipili yale unakula supu yake. Nikasema thubutu. Mimi kulamba tu pilipili siwezi. Unilishe mimi pilipili? Sielewana kitu najaribu kukueleza eh? Na hivi vitu wanapovisema ni kweli vinawadhuru watu. Na kwa sababu leo watu wameacha kula kwa imani, wanakula kwa hofu. Ukila kwa hofu utakufa kweli kwa hayo magonjwa. Sasa kwa mtu wa Mbeya, nani anaweza kukwepa ugali? Tuambiane ukweli. Nani anaweza kukwepa ugali hapa kwa watu wa Mbeya? Sisi ndio chakula chetu ikindi ni ndima. Unakwepaje ili uwe salama? Nikwambia sikia sema ili uwe salama, ukiamka asubuhi usile chochote. Mtaalamu janabi, usile chochote. Ikifika mchana, ikifika saa 6 hivi, kunywa maji ya vuguvugu kikombe kimoja. Ambia sawa baba. Ikifika mida ya saa 9 hivi, kula epo moja. Ikifika mida ya saa 12 hivi, kula kipande kidogo cha mua, sio kikubwa. Kipande kidogo cha. Alafu ikifika saa 1, kula hata mchicha kidogo, lala. Usingizi utakuja. Utakuja huo usingizi. Thubutu. Sasa mimi sipangui hayo. Haleluya. Yaani wewe ukiamua kwenda nayo, nenda nayo. Inawezekana yatakuwa uzima kwako, lakini mimi ninakufundisha. Ulimwengu umekuwa mgumu sana. Shetani amewekeza kwenye chakula kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia wanaume mahali fulani, nikasema wewe una ndoa, ule epo mchana, ule mchicha, alafu ulale utasema unamridhisha mke wako. Hiyo ndoa itakuwepo? Hizo nguvu unazitoa wapi? Sasa hivi utaanza, mnaomba mniombee maombi, sina nguvu za kiume. Huli sasa. Unakula epo. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni eneo hatari kuliko kawaida. Eneo hatari. Lazima ujifunze kuishi kwa imani. Lazima useme. Mimi sikufundishi kula ovyo ovyo, lakini najaribu kukuonyesha kufuata hiyo balance diet kwa watu wengi, kwa watu maskini ni kitu ambacho hakiwezekani. Tajiri anaweza akafuata balance diet, lakini sio maskini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwanza matajiri kwa nature huwa walagi sana. Huwa walagi sana by nature. Na hivyo nitakupa sababu yake kwa nini matajiri huwa hawali chakula sana. Nitakupa sababu kwa nini. Lakini maskini faraja yake iko kwenye chakula. Utajiri wake ni chakula. Utajiri wake ni chakula. Maskini anapataga pressure sio asipokuwa na hela. Maskini anapataga pressure maharage yakipungua nyumbani. Kula. Matukufu injari kinja iki, atukufu injara, atukufu injara. Nini? Maharage yamepungua. Hata kama hana hela, hana shida. Ndio maana mababa zetu sisi alikuwa anaoa wake watatu kwa sababu ana mashamba, sio kwa sababu ana hela. Mashamba, chakula. Kwa lazima ujifunze kula kwa imani. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Umeshika hapa Pepsi yako unataka kunywa, lakini mawazo yanakuja. Kisukari, kisukari, kisukari.
Kisukari, kisukari. Na kitakuja kweli. Nilienda Mpwapwa nikakutana na mzee mmoja. Ni mzee, yuko kwenye huduma miaka mingi, mzee. Sasa walikuwa tumetoka asubuhi baadaye tumeenda kunywa chai, halafu wakauliza mzee, walikuwa wanatuungia. Wanauliza mzee, tukuwekee vijiko vingapi? Anasema weka tu mjukuu wangu. Anasema mzee weka tu. Anasema yani mimi na chai ili iwe tamu lazima iwe na sukari mpaka ile, yani hapo ndo nasema inatosha. Wakaambia we mzee wewe utakufa, kuna kisukari. Akageuka akamwangalia akasema kwani na miaka mingapi unaniona hapa? Anasema hapo mimi nakadiria utakuwa na 70. Anasema hujui. Mimi saizi ninaitafuta 100, nina miaka 97 hapa nilipo na nina nguvu bado. Na nimekuwa nakunywa sukari hivi hivi. Alafu akasema mtakufa msipokuwa na huyu Mungu. Nini Mungu? Sasa sikufundishi tabia mbaya wala sikuambii ule hovyo hovyo hivyo. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini ninakufundisha usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Lazima muamini Mungu kwamba sawa watu huwa wanakufa, lakini mimi sitakufa. Nitakula ugali lakini sita, kwa sababu ndio chakula chetu. Mchana unakula ugali. Sisi kwetu Mbeya mchana ni ugali, usiku ni ubwabwa. Hao wenye maisha mazuri kidogo, usiku ni nini? Ubwabwa. Sisi tunaenda sawa sawa. Watu wa Mbeya ukipika ubwabwa mchana wanashangaa kuna nini? Lazima ugali mchana. Sasa ukila ubwabwa ugali mchana, ukala ubwabwa jioni, umekula chakula cha aina hii? Na vyote ni vibaya, na vyote ni hatari. Unaponea wapi sasa? Kwa hiyo lazima ujifunze kula kwa imani, kwa sababu shetani amewekeza hapa. Haleluya. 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 Na utaelewa sababu kwa nini, nisikilize. Utaelewa sababu kwa nini nguvu za Mungu huwa hazikai ndani ya watu. Unaweza kuwaombea leo watu nguvu za Mungu, kesho ukija hizo nguvu hazipo, kama vile hawajawahi kupokea. Utaelewa kwa nini nguvu za Mungu huwa hazikai. Shetani anajua namna ya kudeal na nguvu za Mungu zilizoko ndani ya watu kwa kutumia chakula. Anajua kwa unachokula, unatoka hapa na nguvu zako, unaenda kula ubwabwa ndio nguvu zimeisha. Unaenda kunywa chai ndio nguvu za Mungu zimefanyaje? Sasa yeye anafanyeje? Nitakuonyesha anafanyeje ili kuhakikisha kitu cha Mungu hakikai kupitia chakula unachokula. Na ndio maana sasa utaelewa kwa nini huwa tunahamasisha kwamba mtu awe na kawaida ya kufunga. Utaelewa kwa nini sasa tunahamasisha mtu awe na kawaida ya kufunga. Mimi nitakufundisha kwa nini tunafunga. Usidanganyike hata siku moja kwamba tunafunga ili kuondoa matatizo. Sio kweli. Sio kweli. Soma Biblia yako vizuri uone sababu kwa nini tunafunga. Na ndio maana ukikuta Mkristo anafunga ni kwa sababu ana matatizo. Ana matatizo. Yuko vizuri tu, maisha yanaenda, huwezi kumkuta anafunga. Huwezi kumkuta anafunga. Mimi nitakufundisha vizuri kwa nini? Kwa nini tunatakiwa tufunge? Kwa nini? Kwa kuyasema haya. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, umeelewa lakini? Sikiliza. Sikiliza. Umewahi kujiuliza swali kwa nini Mungu anamuumba mtu, anampa chakula, anapotenda dhambi anamnyima chakula? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Tutasoma hiyo mistari, lakini iko kwenye Mwanzo 3 kwa wale watakaopata nafasi. Iko kwenye Mwanzo 3, unaweza ukaisoma yote uone ule mlorongo ukoje. Kwa nini Mungu anamnyima adhabu anayoadhibiwa kwenye chakula? Inua kichwa chako, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wengi wanasema Adam walipotenda dhambi, Adam alilaaniwa. Amna, Adam hajawahi kulaaniwa. Adam hajawahi kulaaniwa mahali popote. Kasome vizuri Biblia yako. Huoni Mungu anamwambia Adamu, nimekulaani. Lakini angalia, anapomwambia kwamba ardhi haitakuletea chakula na utakula mboga za kondeni, Mungu anamwambia utakula mboga za, hiyo ni adhabu anampa. Kwa nini? Adhabu ya Adamu ilikuwa kwenye chakula. Kwa nini? Unaweza ukatafakari kidogo dakika moja hii kwamba kwa nini adhabu? Okay, Eva adhabu yake ilikuwa kwenye uzao, si ndio? Utazaa kwa uchungu, uzao wako utapigwa, utampiga kichwa, utapigwa kisigino. Lakini anapohamia kwa Adamu, adhabu yake ilikuwa kwenye chakula. Anamwambia kwa sababu hiyo.